Makumi ya waandishi wa habari na wanaharakati wa haki za binadamu waliandamana katika mji mkuu wa Tunisia wakishutumu hali ya ukandamizaji na majaribio ya kuvitisha vyombo vya habari. Maandamano hayo yaliandaliwa na muungano wa wanahabari SNJT, yalikuja siku 3 baada ya polisi kumkamata Noureddine Boutaleb, mkurugenzi wa kituo maarufu cha redio cha Mosaique FM. Kituo hicho mara nyingi kimekuwa kikimkosoa Rais Kais Saied ambaye mnamo mwaka 2021 aliifuta serikali, alisimamisha bunge na kunyakua mamlaka kamili katika hatua ambazo wapinzani wameita mapinduzi. Waandamanaji hao walikusanyika nje ya makao makuu ya serikali mjini Tunis, baadhi wakiwa wamevalia kanda nyekundu midomoni mwao, huku wengine wakipiga kelele, "Hapana kwa ukandamizaji wa waandishi wa habari na tunataka vyombo huru vya habari."
اليوم استخدام السلطة.
Mamlaka zinatumia vyombo vya usalama na mahakama kuwanyanyasa na kuwatisha waandishi wa habari. Huu ndio ujumbe wanaotaka kupeleka kwa sekta ya habari. Polisi walijituma sana kuwazuia waandamanaji hao kukusanyika moja kwa moja mbele ya ofisi ya waziri mkuu. Boutaleb ni mmoja ya watu 10 waliokamatwa tangu Jumamosi, hasa wakosoaji wa Saied, wakiwemo wanachama wa chama chenye msukumo wa Kiislamu cha Ennahda. Tangu kunyakua madaraka kwa Saied, wakosoaji kadhaa wa ngazi za juu wa kiongozi huyo wa Tunisia wamekabiliwa na kesi katika mahakama za kijeshi. Tangu kunyakua madaraka kwa Saied, wakosoaji kadhaa wa ngazi za juu wa kiongozi huyo wa Tunisia wamekabiliwa na kesi katika mahakama za kijeshi, lakini wimbi la hivi punde la kuwekwa kizuizini lilizua hofu kuwa rais huyo anazidi kuongezeka dhidi ya wapinzani wake katika eneo ambalo lilikumbwa na mzozo wa maasi ya Waarabu wa mwaka 2011.
واليوم أيضا السلطة.
Mamlaka katika ngazi zote ikiwa ni pamoja na rais na waziri mkuu wanatafuta kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari, na kuna viashiria vingi vinavyothibitisha hili kama vile kesi za kijeshi, sheria ya amri namba 54, madai juu ya muhtasari wa uhariri na vitendo vingine. Mawakili wa Boutaleb walisema alifika mbele ya jaji ambaye maswali yake yalilenga safu ya uhariri wa Mosaique FM na vigezo vya kuchagua watu wa maoni. Mkuu wa muungano wa waandishi wa habari Jlas alisema mamlaka imekerwa na maudhui ya vipindi vya Mosaique FM, lakini ukandamizaji huu hautaathiri nia ya wanahabari kutetea uhuru wao. Maandamano hayo yalifanyika siku moja baada ya muungano mkuu wa upinzani nchini Tunisia kusema kuwa kukamatwa kwa watu hao ni vurugu na hakuna msingi wowote wa kisheria. Shirikisho lenye nguvu la vyama vya wafanyakazi UGTT lilisema serikali ya Saied ilikuwa inajaribu kuzima kila sauti huru au ya upinzani kwa kulenga vyombo vya habari.
Parce que comme on peut pas arrêter des
Kwa kuwa hawawezi kuwakamata waandishi wa habari kwa sababu itaonekana wazi kuwa ni pigo dhidi ya uhuru wa kujieleza, hivyo wakaamua kumkamata mkuu wa chombo bora na kinachosikizwa zaidi nchini Tunisia. Kwa kufanya hivyo, wanajaribu kunyamazisha waandishi wa habari na wahariri wote katika kituo cha redio ambao wanaikosoa sana serikali pamoja na vyombo vingine. Ilitoa wito kwa vyama vya wafanyakazi kuhamasisha na kujiandaa kutetea haki za Watunisia. Marekani siku ya Jumatano ilisema imesikitishwa sana na msururu wa watu kukamatwa. Asia Gamba, Mwanzo TV.